Awamu hii tunaangazia swala la furaha kwa wafanyakazi. Msemo wa kwamba pesa hainunui furaha ni sahihi. Zaidi ya hapo, pesa haiwahamasishi wafanyakazi kufanya kazi zaidi au kuongeza uaminifu wa mwajiri wao kwao. Amini usiamini, that is the truth. Unaweza ukafikiri kwamba mfanyakazi mzuri anapata motisha kwa pesa. Ukweli ni kwamba mwajiri akimjali na kuwekeza kwenye msaada na furaha kazini, uzalishaji huongezeka. Kwa kweli, utafiti kuhusu mambo yanayochangia wafanyakazi kusalia kwenye mashirika ya umma kwa muda mrefu iligundua kwamba uhakika wa kazi, mafunzo, mishahara, mazingira ya kufanyia kazi, uwezo wa kuchangia maamuzi, upatikanaji wa posho, uhusiano na wafanyakazi wenzio, pensheni na nafasi za kupandishwa cheo ndio zinahamasisha wafanyakazi kubaki kwenye shirika na kufanya kazi kwa bidii. Sasa ni jinsi gani unaweza kujenga mazingira ya kazini yaliyo na furaha kuwafanya wafanyakazi wapende kubaki daima na pia waweze kuongeza mapato yao? Zifuatazo ni baadhi ya njia hizo. Kwanza, usigombeze, badala yake toa ushauri. Kila mtu anakosea na wafanyakazi wako watakosea pia, ila kwa kukosea wanaweza wakajifunza na wakawa wafanyakazi bora zaidi. Itakuwa vibaya zaidi wakiogopa kukosea tena na hivyo kuacha kujaribu vitu vipya. Yote haya yanategemea namna gani utakavyowaonyesha wamekosea. Tunabidi tuwe huru kutoa maoni yetu bila kuogopa kwamba tutadharauliwa au tutagombezwa. Inabidi waajiri wajue jinsi ya kumkosoa mfanyakazi kwa njia ambayo itamsaidia mfanyakazi kusuluhisha changamoto zake badala kumfanya aogope kukosea au ajihisi kwamba hana mtu wa kuongea naye kuhusu changamoto zake. Pili, tambua juhudi za wafanyakazi. Wafanyakazi wanataka kujihisi kwamba juhudi zao zinathaminiwa na kutambuliwa na mabosi wao. Kuwapongeza wafanyakazi waliofanikiwa kufikisha malengo yao ya mwaka na kufanya vizuri ni kawaida kwa kampuni nyingi, ila kampuni chache sana zinawazawadia wafanyakazi hao. Kwa hiyo, kuwa na mfanyakazi bora wa mwezi inaweza ikahamasisha wafanyakazi kuongeza bidii. Ila ni vizuri zaidi kuwatambua na kuwapongeza wafanyakazi wote kwa michango yao mbalimbali na kuwakosoa kwa njia ya kuwasaidia ili waweze kujiboresha. Hili halipendwi na waajiri wengi, ila linasaidia pakubwa. Tatu, ajiri wafanyakazi bora. Hili halina mjadala. Watu wanaoshindwa kufanya kazi zao vizuri watapata shida, watakosa furaha na hawatakuwa na mchango wa maana kwenye kampuni. Jua namna ya kuajiri wafanyakazi bora. Nne, lipa vizuri. Lipa vizuri. Usiwapunje wafanyakazi wako. Toa nyongeza kulingana na jinsi gani mfanyakazi anafanikiwa na kazi zake au wakati ambapo kampuni imepata faida kubwa sana. Inabidi wafanyakazi wajihisi kwamba wanalipwa kulingana na kazi wanazofanya na pia kwamba wao nao wanafaidika pale kampuni inapofanikiwa zaidi. Acha unyanyasaji kama una ndoto ya kampuni yako kufanikiwa zaidi ya ilivyo kwa sasa. Kwa sababu gani? Mkono gam, matokeo ni yale yale gam. Tano, toa faida nzuri nje ya mshahara. Hii inaweza ikawa bima ya afya, hela ya usafiri, gym na kadhalika. Ila kwa mwajiri anayetaka kuboresha uzalishaji wa wafanyakazi, michezo au chochote kinachohamasisha wafanyakazi kukusanyika pamoja nje ya kazini husaidia sana. Sana. Sita, sehemu za kupumzika ni muhimu. Umuhimu wa kuweka chumba au vyumba ambapo wafanyakazi wanaweza kupeana mawazo husaidia pia. Vyumba hivyo vikiwa na fenicha nzuri, vitafunio na vinywaji husaidia wafanyakazi kwa kiasi kikubwa. Inasaidia kuweka mazingira ya kuongea kwa uwazi kuhusu kazi za ofisini, na mwisho wa siku vichwa viwili ni nzuri zaidi ya kimoja kwenye masuala ya kuendeleza kampuni. Pia wafanyakazi wanatumia karibia muda wao wote wa wiki kazini. Ofisi inakuwa kama nyumba yao, kwa hiyo haitakuwa mbaya wakiwa na sehemu nzuri ya kupumzika. Saba, onyesha kwamba kuna njia ya kujiendeleza kikazi. Wafanyakazi wakiacha kazi ni gharama kubwa kwa kampuni. Mfanyakazi akiondoka, inabidi mtu mwingine atafutwe kujaza nafasi hiyo. Pia inawezekana kwamba huyo mfanyakazi mpya anahitaji mafunzo. Yote haya yanatumia muda ambao ungetumika kuongeza mapato kwenye kampuni. Nane, wafanyakazi wajihisi kwamba hawapo kazini kupokea mshahara tu. Kila mtu anataka kuchangia kitu hapa duniani. Anthony Smith, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Insightly, anakubaliana na hii na kuliko yote mengine.
Kuwajulisha wafanyakazi kuhusu maendeleo ya kampuni pamoja na mwelekeo wake huchangia katika kuwapa furaha wafanyakazi, haswa kwa kuwa watajiendeleza kadri kampuni inavyojiendeleza. Kwa kufanya hivi, unaongeza uaminifu kati ya kampuni na wafanyakazi wako, kwa kuwa watajihisi kwamba nao wanahusika kwenye kujenga na kuendeleza biashara hiyo, kwa kuwa wao pia wanajijenga na kujiendeleza kikazi. 9. Waombe wafanyakazi watoe maoni yao. Kwa kufanya hivi, utapata maoni ya kuboresha kampuni yako na pia itawaonyesha wafanyakazi wako kwamba unajali maoni yao, hivyo kuwafanya waendelee kutoa maoni yao na kujihisi kwamba mchango wao unathaminiwa. 10. Kufanya kazi na kupumzika ni muhimu. Hatumaanishi kwamba kila siku baada ya kumaliza kazi kunabidi kuwe na sherehe. Hapana, ila sherehe mara moja ni vizuri. Kwa mfano, sherehe za kila baada ya miezi kadhaa, kujipongeza baada ya kufanikiwa na kazi kubwa iliyowahusisha wengi au iliyobadilisha kampuni kwa kiasi kikubwa. Kwa kuwapongeza na kuwazawadia wafanyakazi wako wakiwa wanastahili pongezo hizo, unawahamasisha kufanya kazi kwa umakini wakati wakifurahia kazi na wakiwa na furaha kwa ujumla. Yote hii ni ndani ya Siri ya Mafanikio.